اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك ستره، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا مبتدئ بالنعمة قبل استحقاقها، يا من لكشف الضر نعتمد، نشكو إليك أمورا أنت تعلمها. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimwendee mtume, masahaba wake na sote Waislamu tutakomfuata mtume kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama nimepewa nafasi hii, fursa hii na maudhui ambayo nilipewa nizungumzie umuhimu wa elimu, nafasi ya elimu au umuhimu wa elimu kwa umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, tukifuatilia sisi Waislamu, aya ya mwanzo kushuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wamekubaliana wanawazuoni wote wa tafsiri, aya za mwanzo kushuka ni aya tano ambazo zipo katika suratul Alaq au Ikra. Hizi ni aya za mwanzo kushuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na aya hizi tano ambazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameshushia zinaanza kusema Ikra. Ikra maana yake soma. Kwa maana umma wa Kiislamu ni umma wa kusoma. Ikra, soma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa aya ya mwanzo kabisa kushuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuhamasisha asome na umma wa Kiislamu wasome. Kwa mujibu wa aya hii na wanazuoni mbalimbali wa tafsiri, inaonyesha umma wa Kiislamu unawajibika kujibidisha kwa namna moja ama nyingine katika masala mazima ya kusoma na kumjua Mola wao ambaye amewaumba. Kwa hiyo kupitia mnasaba huo tuwapongeze uongozi wa Masjid ya Abubakari Mlandege kuandaa hafla hii ya vijana au watoto kuonyesha uwezo wao au nafasi yao ambao wameitumia kusoma katika muda ambao walikuwepo hapa chuoni. Kwa ndugu zangu Waislamu, swala zima la kutafuta elimu na hasa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Kiislamu limekuwa ni yatima sana. Swala zima la sisi Waislamu kutilia umuhimu wa kutafuta elimu na hasa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni mtihani mkubwa kwa sisi Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye man ta'allama alqur'ana, ambaye anajifunza Qur'ani au amejifunza Qur'ani, wa 'allamahu, na akaifundisha. Huyo ndio khairukum, huyo ndio mbora wenu. Yeyote ambaye hatojifunza Qur'ani na masomo yanayoambatana Qur'ani hatopata ubora ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameusema. Na hadithi nyingine ikasema, khairukum man ta'allama al-ilma, mbora wenu yule ambaye atakayejifunza elimu. Sasa tuangalie sisi Waislamu katika mnasaba wa kutafuta elimu au umuhimu wa elimu na hasa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hizi zingine, elimu za sekondari, elimu za aina mbalimbali, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu nafasi yao wameshaijua. Elimu hizi ambazo zingine hizo nafasi yao Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, nafasi zile elimu watu wameshazifahamu.
Na ndio maana leo sio ajabu mtoto mdogo anapelekwa shule. Kwa namna yoyote lazima mtoto mdogo apelekwe shule, kwa kukodi bajaji, kukodi bodaboda. Mpaka sasa hivi kuna shule zinaitwa daycare. Watoto wadogo hata kuongea hawawezi, mzazi anapeleka kwa shuleni. Tukiangalia mzani huo huo katika kutafuta elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu, tumekuwa tu kiwango cha chini sana, tuko nyuma sana sisi Waislamu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa'a al-ilmu wa yadhharu al-jahl. Miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa'a al-ilmu, itaondoshwa elimu. Na Sheikh Sazi yupo na masheikh mwingine, Sheikh Alfani hapa, ni wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanajua haya. Mtume amesema an yurfa'a al-ilmu, na neno elimu limekuja kwa alif na lam, al-ilmu maana yake maarifa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia elimu maalum. Inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa'a al-ilmu, so an yurfa'a ilmu, an yurfa'a al-ilmu kwa alif na lam. Ni elimu gani ambayo itakayoondoshwa ambayo Mtume amesadi katika alama za kiyama? Sio nyingine, ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ambayo anaikusudia katika hadithi hii miongoni mwa alama za kiyama ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunashuhudia kila uchao elimu hii inakuwa yatima, inaondoshwa kila mara. Jitihada ya watu kusoma na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa kiwango cha chini sana. Na Mtume akasema wayadhharu aljahlu, halafu utadhihiri ujinga, kuto kujua utakuwa kumeenea sana. Na ndio maana leo na mara nyingi huwa nasema ugomvi mingi wa umma wa Kiislamu, aina mbalimbali ya watu Waislamu kugombana katika sehemu mbalimbali, wanagombana kwa sababu ya uchache wa elimu. Magomvi mbalimbali yanatokana na Waislamu kugombana wao kwa wao, kunyoshana vidole, huyu anamkufurisha, huyu anafanya hivi. Haya magomvi yanatokana kwa sababu ya uchache wa elimu. Kwa nini watu wema waliopita masahaba walikuwa hawana ugomvi mara kwa mara? Kwa nini masahaba, makhalifa na maimamu mbalimbali walikuwa hawana ugomvi mbalimbali katika zama zao? Walijibidisha sana na masala mazima ya kutafuta elimu, ndio maana walikuwa ugomvi ulikuwa haupo. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza kwamba na anatukumbusha kwamba hakika miongoni mwa alama za kiyama elimu itaondoshwa. Tukijiuliza sisi hapa, mara nyingi nasema hivyo na huwa natoa mfano mara kwa mara. Qur'ani kwa mujibu wa mashaf tulizonazo hizi, mashaf ya Rasmu Uthman hizi, juzuu moja na karatasi 10. Juzuu moja, Qur'ani na juzuu 30. Juzuu moja ina karatasi 10. Inakuwaje leo mtoto anasoma madrasa mwaka mzima karatasi 10 hazimalizi? Juzuu moja haimalizi mwaka mzima. Juzuu moja na karatasi 10. Maana peji 20 lakini karatasi ziko 10. Inakuwaje mtoto anasoma madrasa kweli na wazazi wako serious kama wanaofanya serious ya masomo elimu zingine, inakuwaje mwaka mzima mtoto amalizi juzuu? Siku 365 360 karatasi 10 haziishi. Inaonyesha sisi wazazi umuhimu wa elimu tumeutupilia mbali. Na hata shekhi wangu Sheikh Alamina huwa anasema tumezoea mara kwa mara mtoto anaachana juzuu 6 alifu hajamaliza. Mtoto inawezekana akaachana juzuu 6 lakini alifu haijakwisha. Kwa nini yanatokea haya? Kwa sababu wazazi hasa Waislamu hatutulii umuhimu elimu hasa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hakuna mzazi anayekubali mwanae mwaka wa kwanza yuko la kwanza, mwaka wa pili la kwanza, wa tatu la kwanza akaridhika. Hayupo mzazi wa namna hiyo. Lakini tuna wazazi ambao wa Kiislamu wanaridhika miaka 5 mtoto yuko alifu na anaridhika kabisa. Hii inaonyesha sisi wazazi au walezi hatutulii umuhimu sana elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ni katika alama za kiyama ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika alama za kiyama elimu itaondoshwa, utadhihiri ujinga na watu watakuwa wanagombana kwa mambo yasiyokuwa na maana kwa sababu hawajishughulishi na kutafuta elimu. Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kutafuta na hasa elimu hii ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutulie umuhimu mkubwa sana. Na mara nyingi huwa nasema, na ndio uhalisia. Leo mzazi hata na Waislamu hao anatoa school fees 500,000 milioni kwa mwaka. Anatoa school fees, maana anatoa ada ya shule kulipia shuleni huko, anatoa 500,000, 400,000 mpaka milioni na kumsomesha mtoto wake akasome madrasa, akasome shuleni huko.
Mzazi huyo huyo anampa kiasi gani mwalimu wa madrasa? Tujipime sisi wazazi wa Kiislamu, je, tunaheshimu elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mzazi anayetoa 500,000 anatoa milioni kutoa school fees za shuleni huko, anampa kiasi gani mwalimu anayesimamia elimu ya dini, ambapo Mtume anasema khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, anafundisha kitu bora zaidi. Mzazi huyo anatoa kiwango gani kumpa mwalimu wa madrasa? Majibu tunayo sote, zaidi ya kutoa shilingi 2,000, shilingi 5,000 ya sabuni, si ya sukari.